Sema ukweli, kwenye ukweli sema ukweli. Mashujaa walikuja walijipanga. Na kwenye kujipanga kwao wamejipanga kwa sababu wametamani points. Lakini na sisi tunaitaka points. Na hata ukiona mwisho wa mchezo wachezaji wengi wa Mashujaa wamelia sana. Yaani wamelia kuliko wale wachezaji wa Mapinduzi wa Yanga. Au wamelia zaidi kwa sababu hawakutegemea kuipoteza. Kwa sababu wametumia nguvu nyingi sana mwanzo wa mchezo. Lakini nguvu yao nyingi wamepoteza dakika 30. Alafu wakati wametoka, saa nyingine wameshindwa kunywa maji mengi. Unajua unapolia sana hata kwenye misiba, tumia maji mengi tena kuingiza. Wametoa kitu kingi, wamepoteza nguvu nyingi wakati wa kwanza mpaka dakika 30. Wamepambana, wametukumbusha kwamba kuna vijana chini yenu tupo. Na sisi kama shabiki naongea kutoka moyoni, wametuchangamshia wachezaji wetu. Lakini wachezaji wakaambia wewe mkubwa ni mkubwa tu, utamfanya nini? Kwa hiyo wakaamua kuwazima. Na kwenye kuwazima kwao ndio wakaamua kuwazima kabisa. Lakini mwisho wa siku Mashujaa wakaamua kukomaa zile dakika 20, 25 mpaka 30. Timu bora sana. Ni timu bora kama ilivyokuwa Zimamoto kwa Yanga kule Zanzibar. Wako vizuri, vijana wako vizuri, wanaamka vizuri, lakini shida yao ni moja tu, wanalewa sifa za dakika chache. Wajifunze kujifunza. Timu inataka muungano, lakini anatokea mmoja tu ndio nilichokiona hata kwa Mashujaa. Yaani nataka nionekane niondoke timu fulani. Ujinga. Wawe na muungano, muungano wa wana. Yaani mmoja akishika mpira anataka yeye tu, kama siafu mpaka apande aondoke kwa malkia aonekane ndio yeye mwenyewe. No, ndio kimewaponza. Lakini wangeshikana wote, aya wangetulia. Bonge moja. Usio kupoteza kilio changu hapa, machozi dada usingeyafuta mpaka Chamazi kwangu nyumbani. Mimi nakaa Chamazi Bakhresa hapa, mimi niko hapa. Ila niseme jambo kweli, walionyesha ujuzi wao mpaka dakika 20. Lakini baada ya pale kuna wale mastaa wao sasa wakawaponza Simba, wakasema tumewapoteza. Fumilai lambeni mkono wa Simba wa mbele. Simba wakachukua cha kwao, tumemaliza.
Lakini watu wamesema licha kwamba mmepata tabu, magoli yote mmepata kwa penalty bwana, imekuwaje na sio ile?
Tumepata tabu sawa. Nimekuambia hivi, wale watoto kipindi cha kwanza, kama umeangalia mpira, wale watoto ni kama vile zimamoto kwa Yanga. Walikuwa zimamoto wakawa zimamaji. Walizima kwanza, lakini hapa walikuja mashujaa kweli kweli. Kwanza tukatishiwa magari kweli kweli, tukaletewa jeda kweli kweli hapa. Tukaambiwa hakuna kugusa mpaka nyavu, mimi mmoja wapo. Lakini mwisho wa siku si mashujaa. La, mashujaa wamekutana na Simba. Wewe Mashujaa FC, wewe ni shujaa, lakini wewe si shujaa mwanadamu. Kuna mnyama wa pori.
Vipolo vyenu vimekuwa vigumu kweli kweli,
Vipolo vyetu lazima viwe vigumu kwa sababu Yanga anatamani kuwa bingwa, lakini kwenye ubingwa wake akumbuke Simba naye anataka kuwa bingwa. Ameshapoteza sana Simba ubingwa hapa. Yaani tushapoteza sana. Tumemwachia Yanga sana. Sisi tunataka kulirudisha ili kombe.
liwe mikononi mwenu,
Unafikiri kwa nini? Tumechoka kuwa watumwa. Tunashiriki timu ngapi huko nchi za watu?
mnamko fainali,
Na tunaingia, tunaondoka, tunaenda Morocco, tuna nini?
yaani mnataka kombe la Confederation na bado la ligi mnalitaka,
Tunataka zote, zote tunazitaka. Tunaenda kumwambia.
na yote yanawezekana kuyapata.
Na tunabata. Ndio maana tumepambana. Au mashujaa waliokuja na ushujaa wao tumemalizana nao. Wataka kuja waambie tunawaita pia.
Unawaambia nini wanasimba sasa baada ya ushindi huu? Mnakwenda kucheza na JKT tarehe 5.
Kabla JKT tuna ratiba nyingine. Kumbuka. Kumbuka tuna ratiba ya kuondoka. Wajipange, wana Simba wengi hawajui ratiba. Wajue ratiba. Na mimi naomba peji ya Simba, naiomba hapa kwenye media iwakumbushe mashabiki wa Simba. This week, wanaongea kwa Kiswahili maana mimi ni Mswahili pia. Wiki hii hapa tunaenda kucheza labda sehemu fulani, timu fulani. Tunaenda wanawachanganya. Mimi leo nilikuwa naulizwa kitu tofauti. Naulizwa unaenda Mapinduzi. Unanielewa? Ina maana watu hawaelewi. Tunaenda sehemu fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku waelewe kuna wiki ya NBC, kuna wiki ya shirikisho, kuna wiki, yani waeleweshe kupitia peji, wasiseme mpaka walipie Simba Apps. Watu hawalipii, ila kupitia mitandao ya kijamii watu wanaangalia kupitia Facebook, Instagram, wanapata nini? Taarifa. Kwa hiyo wasiwabane. Simba Sports Club, mnaponisikia, ombi langu ni moja, wapeni taarifa mashabiki wenu kupitia peji yenu ya Simba, hasa hasa ya Instagram. Wengi wanaofuatilia. Ukituambia tulipie, wengi hawalipii. Ila tunavyoenda huko, unaponiuliza swali linalofuata, naomba nikujibu baada ya kusema hili.
Hivi tunamaliza, wewe malizia tu kabisa.
Kwa shani Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa shani yake na kila kitu na mengi kitakuwa sawa.
Shukrani sana.
Ila ombi langu la Simba naomba lifikishwe jamani.
Sawa, limefika.
Ni ombi. Ni ombi. Waseme nenda Simba Apps sijui. Watu wengi hawajui Simba Apps.
Nikienda naye mahakamani namshinda. Yule hata kesi ya bata hajawahi kushinda. Mwanasheria gani yule? Sijui amesomea wapi? Au amesomea kitu gani kwanza?
Moja ya statement ambazo zinazungumzwa ni kwamba muungano na shirikisho havifanani.
Nini?
Kubaliana na hiyo statement, muungano na shirikisho havifanani.
Sasa tumeona walivyokuwa mazezeta. Wale walikuja hapa na medali zao za visodo. Sisi hatutaki medali ujue. Sisi tunalitaka kombe. Sisi tunataka kombe. Zile medali zilienda mpaka Ikulu, akapewa ubwabwa, wakadanganywa na ubwabwa akamwachia Feitoto. Zile medali zile. Sasa leo kombe la muungano ambalo sisi mwaka jana tumelichukua na hatujalidharau, umenielewa, tulilipa heshima yake, lakini huwezi kufananisha kombe la muungano na shirikisho. Watu ni wahovyo. Yule bwana pie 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 pie, yule msengenyaji yule, yule anasema sema watu mpaka watu wanamrekodi, alisema wenye akili wawili, baba yake na mzee Kikwete. Hakukosea, ndio tunaona hapa. Wao kafananishe muungano kweli, kombe la 70,000, mimi mwenyewe hiyo hela naitoa milioni 7 mimi nawapa, milioni 70 mimi natoa nawapa. Yaani natoa kwenye akaunti yangu ya Equity nawapa milioni 70. Yaani thamani ya kombe lile mimi naweza kuligharamikia, naweza nikaenda pale nikalivunja nikatoa hela nikamwambia kachukue ni jengine. Shida iko wapi? Mmemaliza?
Bado.
Nilikuwa na hasira.
Hasira za nini Kei?
Wewe umechelewa.
Na mmeshinda.
Nilikuwa na hasira na hawa waha wakopesha vyombo hao.
Wamefanyaje?
Eh? Si wanataka kujifanya wao wanayaweza.
Wamefanya
Hapo wamesahau kwamba mnyama yuko finali.
shughuli ilikuwa iwe ngumu.
Safari tumesema kiporo kinachokaribia kuchacha tunakipasha moto, tunachukua chumvi na ndimu, tunakata chombo, tunakula. Hakuna kiporo kitakachochacha.
Leo shombo la dagaa mmelikata. Maana huyo alikuwa dagaa.
Tumelikata. Tena dagaa mwenyewe yule anaitwa Taa yule ana harufu kama mkojo. Tumelikata.
Kwa viporo vyote mna hakika mtaviweza?
Safari hii kwa mechi zilizobaki kwa aina yoyote ile mnyama anataka alama 3.
Kwa kila kiporo kina
Na tunafurahi kwa sababu sasa hivi tunazungumziwa sisi tu. Habari za muungano kuishi naye. Sasa hivi ni mechi ya Simba na Waha.
kumbe muungano mlikuwa mnawafuatilia mabingwa wa muungano.
Wa nini? Sasa lile kombe lao mimi sina toa langu benki nalinunua.
Okay.
Milioni 70 mimi nishinde na umri huu. Yaani umri wa miaka 25 nishinde na milioni 70.
Mlitamba mlipochukua nyie msimu uliopita.
Nini? Tulitamba wapi bwana? Sisi tuliliheshimu. Sasa ona walivyokuwa machizi. Eti leo hii
Nyie hamliheshimu. Hamliheshimu kombe la muungano.
Tunaliheshimu, lakini huwezi kufananisha kombe la muungano na shirikisho barani Afrika. Wewe utakuwa katika wale wenye akili, utakuwa wewe ni useless.
Unawaambiaje mara baada ya ushindi wa leo?
Wakina nani? Tutakuambia ni kwamba barua imetoka, CAS wametupilia mbali ule uchafu wao, mechi iko pale pale. Na kama walitarajia sisi tutaangukia pua safari hii, sisi tuangukie pua. Tumejipanga, yani kwa namna yoyote ile. Wao unakuja unaahidi watu eti milioni 100, wawape hata milioni 50, wamepambana watoto wa watu.
Ila kwenye barua si wana nafasi ya kuanzia huku nyumbani?
Hapo ambapo waliwaambia wajiuzuru, walimwambia askari ajiuzuru.
Lakini si wanaweza kuanzia.
Kuruka kwa marage ndo kuiva kwake bwana. Wale hawana akili mpaka mwanasheria wao. Sijui hata wamemtoleaga wapi. Mwanasheria gani unajua kushinda kesi yoyote? Yule hata umpige yule hata umpige kibao yule. Ukienda mahakamani unamshinda. Yaani mwanasheria wao hata tuwapeleke wale mbuzi wetu wale wale wakimbia siku ile. Mwanasheria wao na mbuzi wetu wale. Mwanasheria wao anashindwa kesi, mbuzi wetu anashinda.
Mashujaa kuwa pungufu imekuwa afadhali kwenu nyewe baada ya ushindi. Nani unamwangalia?
Nimeona mtu kama mashujaa.
Watu wanawatafuta bado.
Wamenikera leo. Wamenikera sana.
Wamebana, wameachia. Bana, wameachia.
Maliza interview.
Nimekuuliza, wao kuwa pungufu imekuwa kama afadhali kwenu leo hii.
Hata wangetimia goli lilikuwa linapatikana kwa aina yoyote ile. Yaani safari hii hata kwa pua tutafunga na tunaenda kuchukua alama 3. Kivyo vyote vile. Anayetumwa tunampiga, anayemtuma tunampelekea maumivu.
Hata Kei akiwa kipa.
Hata Mangungu akiwa mchezaji namba 9 pale.
Atafunga. Performance ya Ateba unaizungumziaje leo hii?
Yeah.
Ateba.
Hakuwa na performance nzuri sana. Yes, kuna namna anatakiwa abadilike. Nafikiri mwalimu anatakiwa kukaa naye na kumuelewesha. Kwa nafasi ambayo hapo nayo ni striker ambaye ni tegemeo la timu. Kwa hiyo kuna vitu anatakiwa avibadilishe. Lakini all in all amefunga penalti zote mbili. Ana magoli 10.
Magoli 10.
Wenye penalti zetu tumerudi.
Nyie ndio wenyewe?
Penalti zetu.
Mnajijua. Hamkatai.
Na za halali.
Hazichambuliki. Anaichambua.
Penalti hazina kipengele. Vipengele waje navyo wao wachambuzi.
Shukrani sana. Mechi inayofuata JKT.
Wanaotaongea. JKT mwenetu.
Hebu rudia hapo.
Mwenetu.
JKT mwenene.
Na tunaenda kucheza naye Tanga nafikiri.